Ni katika kata ya Dutwa inakofanyika hafla ya utoaji wa mikopo kwa vikundi vya vijana, wanawake pamoja na wenye ulemavu, mikopo inayotokana na asilimia 10 za mapato ya halmashauri. Mikopo hii inatolewa kwa mfumo wa vifaa ikiwemo pikipiki, vyerehani pamoja na mizinga ya nyuki.
Kwa vikundi 13. Vifaa hivyo tunazo pikipiki, tunayo mizinga, tunavyo vyeleani, tunayo mashine ya alizeti ya kukamua mafuta ya alizeti, lakini tunayo pawatila. Vitendea kazi hivyo wanavyochukua kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi, vitumie kadri ya lengo lilivyotarajiwa.
Nimepata fursa ya kuzungumza na baadhi ya wanavikundi ambao wanatarajia kunufaika na mikopo hii. Baadhi yao wapo ambao walikwisha kukopeshwa na wakarejesha mikopo yao na kuaminiwa kupata mikopo hii tena.
Baada ya kuulizia viongozi wetu wakatuambia kwamba kuna fursa ya moja mbili ya mikopo, na tukaandaa katiba mbona nini, tukakusanyika pale vijana tukaelewana, tukaanza harakati ya kufanya za kuomba mkopo. Hatimaye leo tumfanye tumepata. Tajisikia furaha sana. Kwa sababu sisi inatoa vijana kwenye hali ambayo tulikuwa hali duni. Sasa hivi tumeshapata mtaji, tumeshajua pa kuanzia nini.
Nikamaliza hilo deni nikakamilisha. Utapewa zawadi ya cherehani tatu kwa ajili ya ushonaji na ujasiriamali wako unafanya vizuri kurejesha.
Ili kuhakikisha vikundi vingine vinapata fursa ya kunufaika na mikopo hii, swala la marejesho limesisitizwa kwa vikundi vinavyopokea mikopo siku hii ya leo. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.